Mary Kazungu mwenye umri wa miaka 26 ni mwanaharakati wa maswala ya afya ya uzazi. Anashikilia kuwa utafiti uliofanywa na shirika la Kilifi Citizen Forum kwa ushirikiano na Bunge la Wananchi ulibaini kuwa wasichana wengi wanapata mimba za mapema kutokana na ukosefu wa sodo.
Sisi sana sana tumeishi tukilaumu bodabodas, tukisema bodabodas wanachangia sana na hizi stori za early pregnancies, lakini this round hata survey yenye tulifanya paka kwa mabodabodas kenye walisema wao ni watumwa tu, as in, wanatumwa from this station wachukue msichana hii point wampeleke this point. Kuna kesi kadhaa saizi ziko pale polisi, tulizipeleka mbele, tulizifuatilia tukazipeleka polisi.
Baadhi ya visa wanavyokabiliana navyo ni akina baba wanaowatundika mimba binti zao.
Mnatafuta mtu mwenye anakuja kuwa train kutengeneza hizi Always zenye ni reusable, as in, kama unatengeneza mbili unapatia msichana leo, akivaa hii ile nyingine anaifua ikiendelea kukauka, masaa nyingine anabadilisha the other one. Saa challenge yenye ilitupata hapa ni kuwa hatujapata ule mtu mwenye anaweza akaja akatutrain na yule mwenye anaweza akaja akatusponsor, tukaleta yule trainer akatutrain sisi wenye tuko hapa, ndo na sisi tuendelee kupeleka haya mafunzo kwa vile vijiji vyenye ambavyo vinahitajika kwa
Kwa ushirikiano na wanaharakati wengine, waliamua kuunda vitambaa vya hedhi vitakavyopeanwa bila malipo kwa wasichana. Judith Kambi mwenye umri wa miaka 25 amekuwa akiwasaidia vijana katika kipindi hiki cha COVID-19 kwa kuwahamasisha.
Tunapata tokea hii janga la corona limekuja, kumekuwa na so many challenges. Vijana wengi wamepotea, especially vile hakuna shule. Unapata wasichana wadogo wameenda wameajiriwa kazi za hotels, kazi za nyumba, kazi za mijengo. Msichana mdogo anapika chakula anaenda anauza pale. So unapata by the end of the day pale kwa mjengo hata kosa kupata mwanamume. Na wao vijana wadogo wanaenda kukaa kwa hizi base zao wanaita vijiweni. Mtu anapewa mgokaa kama ni bang anavuta.
Machifu wamekuwa na wakati mgumu wa kupata takwimu kamili za visa vya dhuluma za kijinsia, kwani wazazi hawako tayari kutoa taarifa hizo.
Tumepata ripoti za watoto waliokuwa wametoroshwa na tumewarudisha majumbani kwao. Kuna watoto wawili walikuwa wametoroshwa na pia wakafanyiwa utafiti kama pengine wamedhurika, lakini wamepatikana wako salama na wamerudi majumbani kwao.
Diana Rose, K24, Mashinani.